Oya, Richard vipi mzee, una shida gani? Aise Juma, unajua shemeji yako Esther kanifilisi. Hela zote nimetumia mzee. Usijali kuhusu hilo, ila Esther sio dem, fanya upige uondoke hapo ujue. Uso wa Richard ulivimba kwa hasira. Akaongea kwa sauti yake dhahiri ikionyesha kukasirika na jambo alilolisikia kutoka kwa Juma. Kama sio demu ni kwako. Au uhitaji kunisaidia, si useme tu. Yanatoka wapi hayo demu wa chuo kweli tena nimekupa mimi mwenyewe unaniambia hivyo? Mimi naelewa mzee. Unamlilia hivyo kweli, mapenzi ni upofu mzee. Da, noma na nusu. Nisikilize Juma, kama hutaki kunisaidia basi sio lazima. Umseme Esther, mimi Esther nimelizika naye na upungufu wake wote mimi nimelizika naye. Basi sawa, tusigombane. Una shida bei gani mzee? Kama itakuwa kubwa sana nitamwomba Sabrina. Na shida na 70,000 tu ndugu yangu. Poa. Na kutumia sasa hivi, ila kumbuka kutumia pesa vizuri mzee. So unajua kuna kipindi tunaitafutaga hiyo 5,000 tu mzee, unaelewa? Usinifundishe jinsi ya kutumia hela mboi. Kama unanipa wewe nipe tu. Kama unaacha acha tu. Alipomaliza alikata simu kwa hasira. Mijitu mingine bwana. Sijui inakuwaga vipi. Kama unamsaidia msaidie, mambo ya kwanza kunisema sema inakuwaje? Unanipangia matumizi? Aliongea Richard huku akiendelea kusubiri kama atatumiwa hiyo pesa au la. Ghafla simu iliita. Kuangalia namba ilikuwa ni mpya. Baby bado tu. Si tumechoka kukusubiri bwana, nimetumia namba ya shemeji yako Sofia, yangu haina hela. Alikuwa ni Esther. Okay, nakuja sasa hivi. Alikata simu huku akiisave namba ya Sofia. Baada ya dakika 2 SMS iliingia, kiasi cha shilingi 70,000 kiliingizwa kwenye akaunti yake. Alijikuta na tabasamu. Alitoa zile pesa, alipomaliza alienda kulipia bili 40,000. Bosi, bado kidogo pesa. Wenzako wameongeza vinywaji, alisema yule mhudumu. Wameongeza vinywaji vya shilingi ngapi? 15,000. Alitoa pesa na kumkabidhi mhudumu kiasi cha shilingi 15,000 na kumshika mkono Esther na kutoka naye nje. Sasa baby, mimi naomba nikuache. Vipi sasa ile pesa niliyokuomba? Aliongea Esther huku wenzake wakitangulia mbele kuwapisha. Richard alibaki tu akikuna kichwa. Ghafla aliporwa wallet yake na Esther. Esther alifungua na kutoa pesa zote. Sasa baby, 15,000 inanitosha kweli? Baby ndo nimebaki na hiyo hiyo. Da, bado 15,000 baby. Nadaiwa mchezo, katoe baby kwenye simu basi. Baby mimi sina bwana, hata nauli hapa sina. Basi baby baadaye bwana tutaongea kwa simu. Huku akimpa wallet yake iliyobaki tupu na kuwakimbilia wenzake. Sasa nyumbani naendaje? Richard alibaki amesimama ameshika tama, lakini ghafla alipata wazo atembee kwa miguu. Kuna njia alikumbuka, hivyo alijikuta akitabasamu taratibu kisha akaanza mwendo. Baada ya masaa kadhaa alifika nyumbani. Njaa ilikuwa inamuuma sambamba na uchovu wa kutembea safari ndefu. Mama, njaa inaniuma. Umebakisha chakula kweli? Kipo ndani bwana we, ubwabwa maharage. Mtu unaumwa hata kupumzika upumziki? Mama ndo ushaanza kusema hivyo. Sio kusema, nakwambia ukweli. Richard hakumjali mama yake, aliingia ndani kwa ajili ya kwenda kupata chakula na kwa ajili ya kwenda kupumzika. Ilikuwa ni siku nyingine ya Jumamosi. Richard mkononi alionekana ameshika pete ya gold ambayo alipatiwa na rafiki yake Juma kama zawadi baada ya kutoka nchini South Africa, lakini alidhamiria kwenda kumpatia Esther sababu hakuona umuhimu wa kuvaa pete ya dhahabu.
Alishuka kituoni mkononi akiwa na pete yake ambayo alipanga akamfanyia Esther surprise. Alitoa simu ili amjulishe kwamba amefika kituoni. Aisee, siwezi kuvaa vitu vizuri wakati mke wangu hana, alijisemea Richard huku akiandika namba za Esther, lakini ghafla aliacha kuandika. Alitoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango alipopepesa pepesa macho akiwa haamini alichokuwa amekiona. Alimwona Esther yupo na mkaka mmoja wameshikana viuno. Walipokaribia chini ya mti walisimama wakaendelea kuchombezana huku akishikana shikana sehemu mbalimbali za mwili. Esther, huyu ni nani? Aliuliza yule mkaka mweupe aliyenyoa kijogoo kilichopakwa brichi. Huyu nilisoma naye shule ya msingi, nashangaa ananifatafata. Oa bro, pita kushoto basi mzee, aliongea yule mkaka aliyepaka brichi kichwani. Machozi yalimdondoka Richard. Ile pete alivaa mwenyewe kidoleni. Huku akilia taratibu alianza kuondoka kuelekea asipopajua. Hakuwa na hamu ya kupanda gari, kichwani alikuwa na mawazo sana. Alilia sana njiani. Watu hawakumwacha kumwonea huruma. Wengi walijua amefiwa. Kuna muda alikuwa akikaa chini na kulia kabisa. Alipopata nafuu aliendelea kutembea huku akilia. Zilipita kama dakika 20 iliingia text ya haraka sana akaifungua. Mume uko wapi? Yule alikuwa kakaangu. Ndiye anayenilipia ada. Ndio maana nilikukana, maana hataki niwe na mahusiano. Kama nimekukosea nisamee. Huo ndo ukweli. Mtumaji wa hiyo message alikuwa ni Esther. Kudadeki. Esther. Richard kwa Esther hapindui, unaambiwa. Richard kwa Esther hapindui. Kakako ndo mlikuwa mnashikana shikana vile? Hamna baby, ndo tulivyozoeana toka tukiwa wadogo, basi nisamee. Ila huo ndo ukweli baby, na mbona unashikilia bango hivyo? Sawa, nimekusamea mke wangu. Ila kwa sasa naelekea nyumbani. Nishafika mbali, tutaongea baadaye. Aise, huu ni ubwege uliopitiliza, hata mimi siwezi kuwa hivi jamani. Ka basi bwana. Alipomaliza kutuma message hiyo, Richard alifuta machozi ghafla akatabasamu. Kumbe kakake, nilijua tu Esther hawezi kunisaliti kwa anavyonipenda Esther. Hawezi kunisaliti kabisa. Aliongea peke yake Richard. Jamani, mganga wa Esther yuko vizuri. Yaani kama Richard kumroga basi kamroga vizuri kweli kweli. Ila kama hajamroga basi huyu jamani bwege. Basi ndio hivyo Irene, yule mkaka leo kanishtukia. Sijui aliambiwa na nani kama aje kunifumania, yani kaje kimya kimya hapa hosteli. Ilikuwa ni sauti ya Esther mtoto wa Tanga huku akiwa juu ya kitanda cha hosteli. Sasa ikawaje alivyokukuta? Kwani ulikuwa na Joshua au Kelvin? Nilikuwa na Steve bwana we. Unayeweza? Steve yupi na wewe? Mbona habari nusu nusu? Steve Ndimbo au yule mtoto wa polisi? Steve yule mwenye brichi bwana wewe, nyie vipi? Ndio nilikuwa naondoka naye. Nilitaka niende naye. Kuna nyumba moja hivi ya wageni pale External. Ila amekasirika sababu yule bwana Richard. Kwani huyo bwana Richard si ndio yule aliyetununuliaga chips kipindi kile? Ndio huyo huyo shosti. Ila mie yule mkaka simpendi. Hey. Simpendi. Mimi namkubali Mwinyi bwana. Mtoto handsome boy yule. Yule alikupiga siku zile baada ya kumfumania na Stella. Ndio huyo huyo ndugu yangu. Yaani ukitembea naye lazima uringe. Ila tatizo lake hajali wala hakuhudumii chochote. Kwa hiyo Richard umeachana naye au imekuwaje? Irene, niachane naye alafu nitamchuna nani? Nimeliongopea tu limekubali mwenzangu lilivyokuwa zobazoba lile mwanaume. Yaani kuna uongo ule hata mtoto wa darasa la pili hawezi kuuamini. Mtu umefumwa, mnashikana shikana, unaliongopea linakubali. Maajabu. Mie sioni tatizo la Richard mpaka umfanyie yote hayo. Mbona anakujali sana? Sofia alidakia.
Bwana yatajua mwenyewe. Mie sina muda huo bwana. Sikumuita, alikujaga yeye mwenyewe. Nachoangalia hela mie. Lakini Esther sio vizuri. Kuna leo na kesho. Mara mia ukamwacha endelee na maisha yake. Sofia ushaanza ulokole wako. Kwani vipi? Unamtaka nini? Sema tujuane. Maana sio kumtetea huko. Haya bwana, ngoja nifunge mdomo wangu mie, alisema Sofia. Ghafla simu ya Esther iliita. Kuangalia mpigaji alikuwa ni Steven. Alipokea huku akitabasamu. Niambie Steve, ndo umenikasirikia eh? Alisema Esther kama deko. Basi nakuja tuondoke na wewe, maana nilivyokumisi nadhani unajua show zangu eh? Alisema Esther huku akimpiga kibao cha shavu Irene cha kiutani utani. Baada ya dakika 10 nitakuwepo hapo baby, alisema Esther. Basi poa, baadaye kidogo, alisema Esther kisha kakata simu. Jamani, ngojeni nivae. Nije ni wapi ubuyu? Alisema Esther huku akijinyosha na akielekea kabatini kuvaa nguo kwa ajili ya kuondoka. Mwanangu, toka umerudi unaongea mwenyewe. Eh? Kwa nini mama? Kwa nini nilikuwa naongea nini? Mwanangu, umekaa hapo umeshika tama. Na kusikia unasema mbona hajanitafuta mpaka sasa hivi? Kweli Esther hanipendi. Ndio unachokiongea mwanangu? Ni kweli mama? Shauri zako. Uendelea tu mapenzi, tukuzike sasa hivi. Mshenzi wewe. Alisema Bi Zena ambaye ni mama yake na Richard huku akiingia ndani. Ghafla uliingia ujumbe. Alifungua haraka haraka, alikutana na namba ngeni iliyosomeka. Mambo. Alibaki anashangaa tu Richard asielewe meseji ile ilikuwa imetumwa na nani. Poa. Nani mwenzangu? Ashura bwana, umenisahau? Ashura. Ashura wa Shokela yule wa Dubai? Au ndiyo, mimi mzima. Nimerudi juzi usiku, nimefikia hapa lodge moja hivi inaitwa Mfadhili Mbuzi, ila nina zawadi zako Richard. Kweli umeniletea zawadi? Naweza kuzifuata sasa hivi? Maana sijakuona toka mwaka juzi. Ya Richie, unaweza zifuata hata muda huu tena, ndo vizuri ujue. Dakika mbili mbele alikuwa ameshajiandaa Richard. Alimwaga Bi Zena ambaye ni mama yake na kuelekea external kwenye lodge inayofahamika kama Mfadhili Mbuzi. Ila kwenye gari hakuacha kuendelea kuchati naye bwana. Aliendelea kuchati naye na akamwambia, hivi umeshaoa au una mpenzi? Ashura bwana. Maswali gani hayo? Nina mpenzi ambaye tunapendana sana. Ananipenda, anaitwa Esther. Wow, jina zuri. Je, siku ukimfumania guest labda unaweza kumwacha au utaendelea naye? Ashura, toka umerudi Dubai umechangamka sana kama sio wewe. Mimi nishafika hapa, upo chumba namba ngapi? Njoo chumba namba 12, fungua tu mlango uko wazi. Richard kwa haraka alizokuwa nazo ili apate vitu vizuri ampeleke Esther, alijikuta na shauku kubwa sana ya kupata vitu hivyo kwa haraka sana. Si akafika chumba namba 12, alifungua lakini hakikufunguka. Alibisha hodi, aliitikiwa na upande wa pili ya kwamba nakuja, subiri. Sauti ilitikia, lakini ilionekana sauti anaifahamu sana, lakini hakujua ni nani. Mlango ulipofunguliwa, nusura angushe simu. Alikuwa ni Esther akiwa amejifunga kanga kifuani. Esther kwa taharuki alirudi nyuma na kusababisha Richard kuingia mpaka ndani. Alipotupa macho kitandani, alimkuta yule mkaka mwenye brichi aliyefahamika kama Steve akiwa kitandani amejifunika shuka. Kwa kiwewe alichokuwa nacho Richard kwa kumfumania Esther kwa mara ya pili, akajikuta simu ipo sikioni tu na akajikuta ameipiga ile namba tu ili amuulize vizuri.
Lilikuwa wazo la kijinga, lakini hakuwa na namna kwake wewe alichokuwa nacho, alijikuta akifanya hivyo. Alikuwa anajiamini kwamba Richard huenda labda amekosea chumba kuingia, ili epukane na maumivu haya, maana tukio la mchana halikuisha. Alipopiga simu ile auliza labda nimekosea namba, upo chumba namba ngapi? Alijulishwa na mtandao husika kwamba namba unayopiga haipatikani. Simu ilikuwa ishazimwa. Kweli Richard alikuwa bwege. Yaani anamfumania mpenzi wake kwa mara nyingine, anahisi labda akakosea chumba. Ka haya mapenzi. Esther, ni nani huyo? Mbona anakufuatilia kila sehemu? Aliuliza yule mkaka mwenye brichi huku akiwa ametoa macho kwa hasira. Ah, ni yule kaka niliyesoma naye shule sekondari. Ndio kila sehemu huyo anakufuata. Si ndio yule tuliokutana naye stendi pale au sio huyo? Aliuliza yule mkaka mwenye brichi kichwani ambaye ni Steve. Mara mlio wa simu iliita kwa sauti ikitokea mfukoni mwa Richard. Richard ambaye kwa muda huo bado alikuwa hajaamua afanye kitu gani. Richard aliendelea kujitafakari na kujilaumu yeye mwenyewe. Alijisikia kuua kwa wakati huo. Aliingiza mkono mfukoni na kupokea ile simu. Kwa bahati mbaya ilijiweka loudspeaker. Mbona ufiki tu hapa guest mfadhili mbuzi? Umesema chumba namba 12? Hapana bwana, namba 22. Na wewe mbona masikio yako yako vizuri na wewe? Sauti nzuri ya kike iliongea upande wa pili. Sawa, nakuja sasa hivi. Sawa baby, ufanye wai maana nilivyokumisi, I love you. Mwah. Alipomaliza kuongea na simu ilikata ile simu. Richard alikutana na Esther amemkazia macho ambayo ilisomeka ya kwamba kumbe na yeye anamsaliti. Hapo hakuja kufumania, ila Richard alikuwa amekosea chumba tu. Taratibu alirudisha simu mfukoni na kutoka nje, hakuongea chochote. Taratibu alipanda ngazi kuelekea chumba namba 22, huku kichwani akiwa na mawazo la tukio la Esther. Sawa, yeye nimemfumania. Je, na mimi? Si amejua kwamba kuna demo nimemfuata hapa guest. Sasa hapo kumwacha itakuwa ngumu, maana tutaonekana wote wasaliti. Alijisemea Richard peke yake, na huyu Ashura sijui atakuwa ni nani. Sijui ni mtego, ila ataniambia tu, maana nina wasiwasi naye. Alijisemea moyoni Richard. Taratibu aliufungua mlango na kuingia ndani. Alikuta maua yamejaa kitandani sambamba na hela 100,000 za Kitanzania zikiwa kitandani. Alipotupa macho pembeni, aliona barua ndefu iliyosomeka hivi: Uko mzima Richard? Nilikuona ukiingia chumba namba 12 cha gesti hii. Sijui hata ulimfuata nani. Najua ulikosea chumba, lakini ninavyoonyesha mlikuwa mnajuana na yule dada aliyekufungulia mlango. Niliona umekawia, inaonekana ni mtu wako wa muda mrefu sana. Yote yanafanyika, mie nilikuwa juu ya ngazi hapa. Nimejitahidi kukusubiri, nimeshindwa, na mbaya zaidi nyumbani kwetu washaanza kunipigia simu. Wamedai kwa nini nimefikia lodge kati nyumbani papo. Na babangu namjua asivyokuwa na dogo. Nimeona niondoke, ila hiyo pesa utafanyia mambo mengine. Nitakutafuta siku nyingine. Jua tunakupenda na nilishindwa kukwambia mapema. Niliposoma ujumbe nilishindwa kuelewa. Yaani ule utajiri wote anipende mimi? Kapuku niliyeendelea kuwaza. Nikajikuta hadi nimekaa chini kwa mawazo. Ghafla mlango ulifunguliwa. Aliingia Esther huku akilia. Alianza kufungua mapazia, alipomaliza alienda kabatini kote alipekua na hakuona chochote, akihema kwa hasira. Richard alibaki anamwangalia tu Esther. Umeamua kunisaliti eh? Aliongea Esther huku akichukua ile barua iliyopo kitandani. Alisoma taratibu, alipomaliza machozi ndio yalizidi kummiminika.
Hivi wewe, kwa ninavyokupenda Richard, eh? Hebu nisikilize Esther. Mimi simjui aliyeniita hapa guest. Aliniambia tu anaitwa Ashura basi, lakini simjui. Ndio maana kaka ananikatazaga mahusiano na Ana, na aliniambia kwamba yule mkaka hawezi kuwa muwazi kwako. Ni msaliti toka alivyokuona pale kituoni. Richard alibaki kimya akimsikiliza tu Esther. Hakuna cha kuongea zaidi ya kichwa kiliendelea kumuuma. Alijiuliza nini hiki kinachoendelea. Alikosa jibu Richard. Na kakangu akaniambia basi tutampa mitego tuone kama ni mpigaji tutajua, au kama hana busara tutajua pia. Anaweza kukuvumilia mapungufu yako na sio mchepukaji. Sasa leo ulipokuja na kutukuta pale chumbani ulivyokaa kimya, ulikuwa ushafanikiwa. Tatizo kuja chumba hiki ndio ulipofeli. Lakini nashindwa kumuelewa kaka. Huyo mwanamke wako ni yupi? Alitaka kunikosesha ili niachane na wewe. Nilitaka nimjue. Ndio maana naendelea kumtafuta hapa. Tena amekupa na hela. Huu sio mtego. Ni mwanamke wako huyo, eh? Mimi kule uliko nikuta na kaka pale tulikuwa tunakutega wewe tu. Hamna chochote kilichoendelea. Jamani, Esther kwa uongo huu mbinguni haendi. Lo. Basi bwana. Esther aliongea hivyo huku akilia. Hakuishia hapo msikilizaji, alimshika Richard shati na kuanza kumpiga piga vibao. Naomba umpigie sasa hivi. Nijue ni mtego gani huu wa kishenzi anaofanya. Ni mtego wa kunisaliti, nijue hapa hapa. Aliendelea kuongea Esther huku akiendelea kulia. Ghafla alimnyang'anya Richard simu na kuanza kupiga ile namba. Ila ilikuwa haipatikani. Richard alibaki kimya, hakujua afanye kitu gani kwa muda ule. Maelezo ya Esther hakuweza kuyaelewa. Kama ni mtego, kwa nini aje chumba chake na aanze kupekua pekua wakati kakake alishampanga kuhusu mpango huu? Na je, kwenye barua mbona inaelezea kwamba huyo dada alikuwa anamsubiri, ameamua tu aondoke baada ya kumfumania na Esther? Aise, kichwa kilizidi kumuuma. Richard kichwa kilizidi kumuuma, alikuwa hajielewi. Na namba yake naichukua, nampigia sasa hivi. Aniambie yeye na kakaangu waliongea mambo gani mpaka anaandika barua hivi. Alisema Esther huko akilia. Macho yote yalivimba kwa kulia, kwikwi haikumwacha salama. Basi Esther, achana na mambo hayo yapite. Mimi mwenyewe nimeshindwa kufahamu haya mambo yamekaje kaje. Hivi huyu kakako niahidi mume kama mambo haya yatatokea tena, sitaweza kuvumilia haya. Aliongea Esther kwa huzuni. Usijali mke wangu, mambo haya hayawezi kujirudia. Yaani Esther aliligeuza lile kosa kama yeye hana kosa. Mzigo wa lawama wote akambebesha Richard, na Richard akaingia kwenye 18. Richard endo alibaki kuomba msamaha, maana hakujua kilichotokea. Taratibu alikumbatiana na kulala pale kitandani huku kichwa cha Esther kikiwa kifuani mwa Richard. Huu si ubwege huu. Ilikuwa mida ya saa 12 za jioni. Esther akiwa anaongea na wenzake huku wote wakiwa juu ya vitanda. Irene alikuwa anamsuka Sofia. Nyie, kumbe leo sikuwapa ubuyu wa mchana eh? Alisema Esther. Upi tena ushosti jamani? Aliuliza Irene huku Sofia akitega sikio kwa makini asikilize kilichojiri. Leo si nikawaambia naenda guest na Steven yule mwenye bridge yule. Ndiyo ulituambia bwana, imekuwaje sasa? Naona mwenzetu mwepesi hapo. Wapi kilichonikuta sasa? Nimefumaniwa na Richard, kanifuma tena. We, na wewe umezidi jamani umalaya, kila siku unafumaniwa tu. Kuna ukimwi ujue, alisema Sofia. Na wewe ni tuwe bwana, unapenda sana kumtetea yule mtu, alisema Esther. Ndio bwana, kuna ukimwi jua hivyo na wewe. Tuendelee short na story, alidakia Irene. Basi bwana, wakati tupo guest tunataka kufanya yetu.
Si ndo Richard alipogonga hodi ya ghafla. Sijui nani alimuelekeza. Mwenzangu. We, makubwa ikawaje ukapata mshtuko eh? Irene, nisipate mshtuko tena? He, nguvu ziliniishia, bora hata mshtuko. Maana nakosa bara na pwani. Ama kweli Mungu hamfichi mnafiki. Nikaumbuka kweupe kwe. Du, kwa hiyo Richard kafanyaje sasa? Baada ya kukufuma, alikusamehe na muda huu tena? Amini usiamini Irene, Richard he. Akatafuta cha kujibu, Mungu si Athmani. Akapigiwa simu bwana. Kumbe alimfuata demu wake pale guest, naye kumbe anachepuka. We, Richard na upolo wake ule wote. Alijuaje sasa? Sofia aliuliza. Tunapokuambia sasa. Basi akata na nigombeza, si akapigiwa simu. Kumbe alikosea chumba, alitakiwa ingie chumba namba 22, yeye akaingia chumba namba 12. Basi ndo hapo yakatokea yaliyotokea. Hapa mna kesi. Muombane tu msamaha, wote mmesaliti. Irene we, sikia. Basi kunyuma Steve akaondoka akasema nimezidi umalaya, kaniacha Solemba, mimi kama nijiongeze. Ukafanyaje? Kama umeme nikapata wazo. Nikamua nimfuate kile chumba namba 22 ili nikamfanyie fujo. Bahati haikuwa yangu, ila sikukuta mtu, ila nilikuta barua tu ambayo imeachiwa na demu wake sambamba na pesa kitandani. Sasa Richard anakwama wapi? Anakung'ang'ania wewe ambaye hujawahi mpa hata penzi, hata pesa chochote hujawahi kumpa. Ah, penzi atampa nani? Mshamba kama yule wakuja tu yule. Nitaendelea kumpa kalenda tu na vipesa vyake kuvila mpaka fungo jela. Kama movie. Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya hapo Esther? Sofia, nilitaka kufanya fujo. Nikaona yeye mbona kanifumania na kufanya chochote. Nikahisi haitaleta maana. Ila niliposoma ile barua iliyokuwa mezani inaonyesha huyo msichana hawajuani au walishaonana muda mrefu. Nikaamua kuchanganya changanya pale mauongo na kweli hata sielewi nilichokuwa nakiongea. Nikaamua nijilize pale mpaka nisamee, ajione yeye ndo mwenye hatia. Na kweli nikafanikiwa. We, alikusamee? Ndiyo, tena sio kunisamee, yeye ndo kaniomba msamaha. Hapindui yule boya, anaachaje kuto kunisamee? Nilimchezea huo mchezo mchafu, naona hawezi kuamini kama ndo mimi, kama kwa lina kila kitoto lile mwanaume. We, jamani. Halo. Walipigana mikono na Irene. Chezea watanga wewe. Lile hamna kitu zumbukuku. Penzi hawezi pata, nitamchuna mpaka abaki fuvu. Mimi nampenda pesa zake tu. Lakini moyoni yupo Steve mzee wa bridge. Unajua ndo nilimdanganya yule kakangwe, nikamwambia yule Steve ndo, yani nilivyokuwa na yule mwanaume yule nani yule. Mpaka namsahau jina lake jinsi gani simpendi. Huyu mwanaume nani jamani, mnisaidie basi jina lake maana mpaka linanitoka. Anaitwa nani? Sasa si mume wako, si tunamjuaje? Maana mtu mwenyewe una wanaume wengi. Bwana we, namzungumzia huyu zumbukuku huyu. Yaani wenzao jina lake nimelisahau eti. Anaitwa Rich. Rich. Nikamdanganya. Kwanza hapa ndo mapenzi ya Tanga. Ila hamna kitu zumbukuku yule. Rich penzi hawezi pata. Nitamchuna mpaka atabaki fuvu. Mimi nampendea pesa zake tu. Lakini moyoni kwa Steve mzee wa Bridge. Unajua nini? Richard nilimdanganya kwamba Steve ni kakangu. Hello Esther. Naam. Ilisikika sauti kutokea kwenye simu yake Esther. Alishtuka. Kuangalia alikuwa ni Richard. Tena inaonekana ilijipiga muda mrefu sana na zilishapita dakika kama 10. Ilimaanisha mazungumzo yote Richard aliyesikia. Maskini ya Mungu, kutumia hizi simu hizi jamani zinazojipiga piga zenyewe hizi smartphone ndo balaa. Simu bwana ikajipiga. Na inaonekana maongezi yote ya bidada huyu Esther yalikuwa yanasikika kwa Richard. Kwa kiwewe alichonacho Esther alijikuta akikata ile simu bila kuongea chochote.
Baada ya dakika 5 ilipigwa tena mara mbili nzima, lakini hakuipokea. Akaamua izime kabisa kukwepa ile aibu. Mbona mpigia pokei? Anaamua nizimie simu kabisa, sijui tatizo nini. Richard alijiuliza akiwa ajui Esther na tatizo gani. Aliendelea kuwaza. Au kwa kweli nipigie simu ilijipokea, mie sikuona. Maana anakuja kuona ndo anakata simu do. Alikata kipande cha mti na kuanza kukila mdomoni. We mwanangu, tuseme ndo njaa inakuuma mpaka unakula miti? Bizena mama yake na Richard ilitokea ndani mkononi akiwa ameshika zoleo la uchafu sambamba na fagio alilokuwa akisafisha ndani. Amna Bizena, basi tu nimetokea tu kujikuta tunatafuna kikijiti. Alafu wewe nilishakukataza kuniita Bizena. Niite mama mjinga wewe usiyekuwa na adabu, pumbavu kabisa mtoto wewe. Alisema Bizena huku akitaka kumpiga kibao cha shavu ambacho Richard alikiona na kuamua kukikwepa kwa ustadi mkubwa na kuamua kukimbilia ndani. Ghafla wakati upo ndani, iliingia SMS kutoka kwa Shura. Alipoifungua alitabasamu, maana aliona atapata majibu kwa kile kinachomsumbua kidogo. Mambo Richard, natumai uko poa. Niko poa Shura, sijui wewe za kunikimbia siku ile. Kukukimbia wapi wewe? Kwani barua si uliona pale kitandani au haukujua yale maelezo niliyokupatia? Barua wapi? Kumbe uliniwekea mtego. Ulitumwa na kakake Esther, si ndio? Esther ndo nani kwani? Ah, yule mkeo, si ndio eh? Ndo anakuchanganya mpaka unanihusisha na mimi.